الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بعبادته في كل حين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بهداهم إلى يوم المعاد. إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال أيضا: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, kwa hakika maudhui kamili ima khutba yetu ya leo tutazungumzia juu ya namna ya kuyaendeleza yale ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni kwa sababu Ramadhani ilikuwa ni madrasatu muayyana, chuo maalumu ambacho kilitufundisha mengi kabisa, na inatarajiwa lengo hasa si yule hodari kuonekana pale, bali hodari anaonekana hasa baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Kama ilivyokuwa kikawaida katika ulimwengu wetu, kuna kozi mbalimbali watu hupewa lengo hasa, aliyefuzu katika kozi zile huwa anaonekana baada ile kozi. Vile vile katika Ramadhan tumewekewa ili Allah subhanahu wa ta'ala lengo kupata uchamungu, uchamungu ambao utaanza kuthibitika kuanzia ile siku ya Idi tu. Huenda baadhi yetu tumeupata huo uchamungu, huenda baadhi yetu tumeshauvuruga ile siku ya Idi kuanzia mwezi 10. Ikhwatul muslimun, kwa hakika katika Ramadhani tulijifunza mengi kabisa ambayo hatuwezi tukayamaliza, lakini ala kulli hali tutachukua baadhi ya nukta maalumu ili tuweze kushajihishana kuyaendeleza, ili uchamungu wetu uweze kuwa imara, uweze kuthibiti, na Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutulipa mengi kabisa. Mwanzo kabisa tuanze na aya za Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyotutaka sisi katika maisha yetu ya kila siku, si kipindi maalumu tu. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudie Mola wako mpaka ikufike yaqin. Wal yaqinu huna al-maut, na yaqini hapa ni kifo. Kwa maana mimi na wewe tunatakiwa tudumu katika ibada, si Ramadhani tu. Na kwa mantiki hiyo, la maana dhahabu Ramadhana dhahabu mausimi al-ibadat, haimaanishi kuondoka kwa Ramadhani kuwa ndo kuondoka misimu ya ibada, la, bali inatakiwa hivi sasa ndiyo tujikaze zaidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha nudhakkiru ba'd ikhwanina, na kwa ajili hii sasa tunawakumbusha baadhi ya ndugu zetu, alladhina yusalluna ramadhana ila ramadhana thumma yatrukun, ambao wanaswali Ramadhani hadi Ramadhani kisha wanaachana na ile swala, au wanaenda madarasani Ramadhani mpaka Ramadhani kisha wanaachana na darasa zile, au wanatoa sadaka ndani ya Ramadhani kikimalizika wanaacha kutoa sadaka, au ndugu zetu wanawake wanajihifadhi ndani ya Ramadhani, ikimalizika ikifika siku ya Idi wanavaa wanavyovitaka wao wenyewe, na hali nyingi kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo anataka aabudiwe Kadri ya muda mtu ambao amejaliwa kukaa ulimwenguni, haimaanishi Ramadhani tu. Ikiwa wewe ulikuwa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine ndio umesali kwa Ramadhani, elewa umefanya ushirikina, kwa sababu umefanya ule mwezi wa Ramadhani kama ni Mungu, kwa hivi sasa katoweka, kwa Mungu wako katoweka, tena wewe ibada ndiyo imekwisha. Na itatoa tafsiri kwamba wewe ulikuwa ukiswali kwa ajili ya ria, kuonyesha watu tu kuwa usijaambiwa husali, au ulikuwa unaenda darasani kwa sababu tu ya msimu ndo umefika. Unachotakiwa hivi sasa, kama umejifunza kwenda darasani, basi endeleza. Kama mwanamke amejifunza kujihifadhi, kuvaa hijabu ya kisheria, aendeleze. Sio siku ya Idi ndio anavua hijabu zake, anatembea na vijora au madira au nguo zisizo nidhamu. Hii itakuwa inamaanisha wazi kwamba ule ucha Mungu mtu kama huyu hakupata, na ishaanza kufeli ndani ya siku ile. Kinachotarajiwa baadaye ni kugumu zaidi. Kwa watukufu wa Islam, tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yule yule ambaye tulikuwa kama tunafunga kwa ajili yake, ndiye huyu huyu aliyetaka aabudiwe ndani ya miezi iliyobakia. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia katika suratu Ali Imran, ambapo aliwaambia masahaba, wama Muhammadun illa rasulun, eleweni Muhammadi hakuwa isipokuwa ni mjumbe. Qad khalat min qablihi ar-rusul, imeshapita kabla yake yeye mitume mingi tu. Afa imata, hivi Muhammad akifa pengine kitandani, au kutila, au akauliwa kwenye vita, inqalabtum ala aqabikum, ndo nyinyi mtarudi nyuma kwa visigino vyenu. Allah alikuwa anamaanisha, je, mtauacha Uislamu sababu mtume kafa, sababu mtume kauliwa? Wanazuoni wanatoa shehe ya kina juu aya hii, wanamaanisha kwamba yule ambaye ilikuwa ina maana anafanya ibada kwa sababu ya mtu fulani au mwezi fulani, hivi Ramadhani imemalizika tena ndo hakuna haja. Kwa hili Allah mwisho wa aya anasema waman yanqalib ala aqibaihi, yoyote atakayerejea nyuma kwa visigino vyake, falan yadhurra Allah shay'a, aelewe huyu hatomdhuru Allah kwa chochote. Manake yoyote yule ambaye ilipomalizika Ramadhani sala basi, kwenda madarsa basi, kama mwanamke yani akaona aende uchi, hataki hijabu, aliyekuwa kajizuia kusengenya anarejea kwenye tabia yake, aliyekuwa kajizuia kuangalia mambo ya laghawi ya mipira na upuuzi mwingine karejea, huwaelewe kwamba ni hawa aliowazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ashasema atakayerejea akaacha msimamo uliokuwa wa sawasawa wa kumwabudu Allah, basi elewe hatomdhuru Allah kwa chochote. Wasayajizi Llahu shakirin, na Allah atawalipa wale walioshukuru. Ni wapi? Kwa mujibu wa aya, wale waliodumu katika ibada. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudumu katika ibada mbalimbali, ili pia aweze kutuwafikisha kupata ile husnul khatima, mwisho mwema wa kuondoka hapa duniani. Mwisho mwema hautopatikana kwa kufanya ibada msimu fulani tu kisha ukaiacha, kwa sababu mauti hujui muda gani yatakukumba. Inawezekana pale ulipoacha ndipo muda wako ushamalizika wa kuishi duniani. Kwa ala kulli hal, watukufu wa Islam, kwa mujibu wa aya mbalimbali zinatuchunga, zinatuhimiza tuweze kudumu katika ibada katika miezi iliyobakia, tukielewa Ramadhani kama ni kozi maalumu, madrasa maalumu, hutarajiwa kwamba tumefunzika kupitia kozi ile. Sasa Allah anapenda ayaone namna tunavyoyatumia mafunzo yale. Ikhwatul muslimun, fuzo la kwanza ima ambalo tulijifunza Ramadhani na tunatakiwa tuliendeleze, tulikuwa tunaisoma Qur'ani kwa sana, ingawa sio wote, lakini wengi wetu tulikuwa hivyo. Kwa hiyo haimaanishi Ramadhani tu, bali inatakiwa Muislamu isome Qur'ani katika maisha yako yote, hasa nyakati za usiku. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi, isomeni sana Qur'ani kwa sababu itakuja siku ya kiyama hali ya kuwa ni kiombezi kwa mwenyewe aliyesoma duniani. Na hili tunaelezwa hata kaburini, mtu baada ya kuzikwa, katika Qur'ani kuna sehemu itakaa kwenye kichwa chake iweze kuambia wale malaika wa adhabu, hapa huna nafasi ya kuingia. Kuna funga, kuna mengi yametajwa ambayo yatamuokoa mtu na adhabu ya kaburi. Kwa ikiwa Qur'ani tunaipuuza, ndio misafu tumeipachika juu kabisa, hatuijali mpaka ifike Ramadhani nyingine, hii itakuwa kwamba tulikuwa tunaabudu mwezi wala sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni hivyo, tuelewe ni washirikina. Kwa hili tujitahidi sana tuendeleze kuisoma Qur'ani kadri ya uwezo wako utakavyojaliwa, usiku, mchana na muda mwingine wa kawaida.
Na kwa sababu katika kuisoma Qur'ani pia Mtume sallallahu alayhi anasema kwamba mwenye kusoma ile herufi moja tu ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hulipwa kwa herufi ile mema 10. Na ina maana tena Mtume akasema la aqulu alif lam mim, sisemi alif lam mim kuwa ni herufi, anasema hii alifu ni harfu, lamu ni harfu na mimu ni harfu. Kwa 10 mara 3 unapata ngapi? Unaonaje ukaisoma inna a'tainaka al-kauthar, unayoiona kwa macho ni ndogo, unapata thawabu ngapi? Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kuisoma Qur'ani tukielewa kwamba Qur'ani ndiyo katiba yetu, Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo ambayo inatubainishia lipi ambalo ni halali na lipi ni haramu. Ikhwatul muslimun, jambo la pili ambalo tulikuwa tumejifunza na tunatakiwa tuliendeleze, qiyamul lail, kisimamo cha usiku. Iliondoka ni tarawehe tu, lakini tahajjudi na witri hizi zipo siku zote. Ikiwa tutaulizana humu msikitini, tufanye utafiti tangu kumalizika kwa Ramadhani, hivi sasa tuko ndani ya funga sita, yawezekana mtu hajasimama usiku angalau kupata ile rakaa moja ya witri. Yaani pengine wengi tumekomea mwezi 29. Kwa hii inaonyesha ni kwa namna gani vile ambavyo kama kwamba hatujielewi na kama kwamba hatufanyi ibada kwa ajili ya Allah. Kumbe pale ulikuwa unafundishwa, lakini huku yale mafunzo uyafanyie kazi. Jitahidi uamke usiku usali angalau rakaa mbili. Ukizoeza tahajudi zote 8 ni vizuri. Swali rakaa mbili utoe salamu, pengine kama usali mbili angalau 4 au 6. Angalia angalau malizia na witri japo rakaa moja au 3. Na ikesha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ya dunia na akhira, uone namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokunjulia. Kwa hili nalo tusiliache swali la qiyamul lail. Jitahidi, najua kuamka usiku ni kugumu, lakini ikiwa mtu anatafuta jambo siku hata kama magumu hujipinda. Na sisi lengo letu tuipate pepo ya Allah. Pepo ya Allah haipatiki kirahisi. Kwa tujitahidi watukufu wa tusiache swali la qiyamul lail. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimgomba sahaba mmoja, akamwambia masahaba, musiwe ja fulani alikuwa anasimama usiku, hivi sasa ameacha. Kwa ina maana tusiwe kama huyo aliyegongwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tuweze kusali angalau kwa uchache, na inapendelea zaidi jiwekea hata kama tahajjudi rakaa mbili, witri moja, lakini amali ambayo inapendeza kwa Allah, amali iwe ni yenye kudumu hata kama itakuwa ni chache, kuliko kupiga overdose ikafika wakati siku mbili ushachoka. Kwa jitahidi kwa hili, insha Allah tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe jua hilo. Ikhwatul muslimun, jambo jingine ambalo tumejifunza ndani ya Ramadhani ilikuwa tunakithirisha kutoa sadaka bali na zaka. Kwa hili nalo pia tunatakiwa tuzidishe kutoa sadaka, jirani kwa jirani, ndani ya mtaa, nje ya mtaa, ili iweze kujenga mapenzi. Na kwa sababu tumesema katika hili kuna ulishaji wa chakula ambao lina faida kubwa kabisa, ni moja katika sababu za kwenda peponi. Kwa haimaanishi tu wale ambao wamejaliwa uwezo ni Ramadhani, bali toa hivi sasa, na hata ikifika Ramadhani inayokuja itakuwa ni mwepesi wa kutoa, kwa sababu tayari umeshajizoesha. Tulio wengi katika Waislamu tunakuwa mpaka Ramadhani ikimalizika tunaacha, na ndiyo maana unapofika ule msimu tunakuwa wazito, tunakuwa wavivu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu tumekosea yale maamrisho sahihi. Kwa tujitahidi, wale ambao tulikuwa tuna tabia kutoa sadaka na hata ambao hatuna, tujitahidi. Jiwekee kila siku, ikiwa uwezo unaojiwekee bajeti ya kutoa sadaka. Hata mtoto ukimnunulia biskuti akifurahi ni sadaka. Na uwe una tabia kabla ya kulala unafanya takwimu nafsia, tunaita ile tathmini ya kinafsi. Mimi leo nalala, mema mangapi nimeyafanya? Na kama leo nimefanya matatu manne, kesho nizidishe. Ndio muumini anatakiwa na mahesabu. Usiwe na mahesabu tu ya kuangalia leo nimeingiza faida ngapi katika biashara. Huenda ikawa hiyo uliyoingiza kesho watu wakakuzika, wala usitumie wewe, wakajatumia watu usiowatarajia. Kwa mahesabu ya uhakika, kila siku jipigie sala, leo nimefanya mema mangapi, leo maovu mangapi, ili uweze kuleta toba na kujirekebisha. Kwa watukufu wa Islam, tuwe kama hivyo, ni watu wenye kutoa sadaka. Na kwa sababu sadaka ina mengi, sadaka inaondosha mabalaa, sadaka inasafisha mali ya mtoaji, lakini pia Allah anakukinga na majanga mbalimbali. Ikhwatul muslimun, jambo jingine ambalo tulijifundisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swali zima la nidhamu, namna ya kuishi na watu. Kwa sababu katika hadithi tunaambiwa ikiwa mtu kakutukana wanataka upigane, unamwambia inni saim, nimefunga. Hii haimaanishi Ramadhani. Unatakiwa uwe ni mja mwema, mja mwenye nidhamu, ambaye hupendi ugomvi, hupendi uhasama mbalimbali. Hili linatakiwa lionekane hivi sasa.
Isijekuwa tu ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tumelitupilia. Waislamu wale wale ndio unawakuta wanapigana uwanjani kwa mpira, kisa na sababu mpira. Waislamu wale wale waliokuwa wamemtii Allah, wale wale ndio wanaorogana, wale wale ndio wanaofukiza mabukhuri kutumia watoto watu majini, wale wale ndio wanaorudi kwenye ramli, wale wale ndio wanaorudi kwenye ushirikina. Ikiwa hivi, tuelewe kwamba sisi tulikuwa hatumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa inaonyesha kwamba kama ni sehemu tu ya kujificha, na kwa hili Allah funga zetu zitakuwa zina mushkeli mkubwa. Kwa tujitahidi, ukilikuwa kama ni mpigaji ramli umeacha kwa ajili ya Allah, achana nayo, isiwe unarejea hivi sasa. Kama ulikuwa ni mchawi, achana nao tabia ya uchawi. Allah kakataza kwa muda wote, si Ramadhani tu. Kama ulikuwa ni hasidi, achana na uhasidi wako, si Ramadhani tu. Kwa haya tunatakiwa tuyaendeleze, na kama tutayafanyia kazi vizuri, ulimwengu bali na dunia na mitaa na wilaya, bali nchi nzima, hata mikoa itatengenea, na Allah ataturuzuku riziki mbalimbali. Haya yote ambayo yanatupata katika misiba mbalimbali ni kwa sababu ya mikono yetu, tumeacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanyia kazi. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kama walivyozifanyia kazi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. ونسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, sina budi kukuhusiani kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katuweka ulimwenguni kwa ajili ya ibada, na ndiyo maana akasema katika suratu Dhariyati aya za mwisho mwisho, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sijamuumba binadamu wala jini isipokuwa niabudu mimi. Tena Allah akasema ma uridu minhum min rizq, mimi sitaki riziki kutoka kwao wala kunilisha chakula, nimewaweka riziki nitawapa mimi, kinachotakiwa waniabudu. Hivi ndio alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kila nyakati kama tunavyo ilivyo hutuba yetu, namna ya kuyaendeleza yale ambayo tumejifunza ndani ya Ramadhani. Na katika hutuba hii ya mwisho tumalizie kwa jambo moja. Bila shaka ndani ya Ramadhani tulijifunza kusameheana tunapokoseana, lakini na kuoneana huruma juu ya mambo mbalimbali. Hili pia linatakiwa liendelezwe ndani ya Ramadhani ili tuweze kupata ule uchamungu endelevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kama ni mpole kwa mwenzako, ilikuwa unamwonea huruma kwa namna moja ama nyingine, unasamehe juu yale ambao anakukosea, vile vile inatakiwa ndani ya Ramadhani. Haitopendeza baada ya Ramadhani ikiwa sisi tunarudi kwenye yale yale maswali ya ugovi, maswali ya bughdha, maswali ya kuchukiana. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ujasiri wa kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kupata uchamungu wenye alama kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahrusna bi'aynika allati la tanam واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين وحقد الحاقدين. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.